Harmonize ameamua kumjibu Rayvanny kufuatia mistari yake aliyokuwa akiifanyia freestyle mwishoni mwa weekend hii kwenye jukwaa la Kili Marathon huko Moshi, ambapo ni wazi mistari hiyo ya Rayvanny ilikuwa ni dongo kwa bosi wa Konde Gang. Rayvanny kwenye freestyle hiyo amemchana Harmonize kuhusu penzi lake na Kajala na hadi kuachana. Hata hivyo, Konde amemtaka Rayvanny siku nyingine akitaka kumuimba kama hivyo asiwataje yeye na Kajala kama watu wengine, bali awataje kama wazazi wake waliotengana. Sasa kwenye wazazi wake waliotengana hapa, kama utakuwa unafuatilia na unakumbuka vizuri, Rayvanny alikuwa anatoka na Paula na Paula ni mtoto wa Kajala. So Kajala na Harmonize walikuwa katika mahusiano. Of course ni wazazi wa Rayvanny walioachana, kwa sababu kama Harmonize angeweza kumuoa Kajala and then Rayvanny akaweza kumuoa Paula, basi Rayvanny angekuwa anamuita Harmonize baba mkwe na Rayvanny angekuwa anamuita Kajala mama mkwe. Kwa hiyo walikuwa ni wazazi wa Rayvanny kwa wakati huo. Kwa hiyo Harmonize anachokimaanisha hapa, anasema kwamba kama utaamua kunitaja basi nitaje kama mzazi wako ambaye ametengana na mzazi mwenzake. So Harmonize ameeleza kukoshwa na namna Rayvanny alivyokuwa na kipaji kikubwa, na katika Insta story yake ameweza kuchapisha andiko ambalo lilikuwa likisema kwamba sema wewe bro, hivi mapenzi ni nini? Au unatakiwa ufanyeje ndio upendwe? I can't believe I'm single again. Sema siku nyingine usituite wengine, sisi ni wazazi wako tuliotengana. You are so talented Vanny Boy. Aliandika Harmonize kupitia Insta story yake kuhusiana na kionjo hiko ambacho Rayvanny aliweza kukitumbuiza katika tamasha huko Kilimanjaro mkoani Moshi. Baada ya Harmonize kuandika andiko hilo kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Rayvanny katika tamasha hilo la kumchana kwamba watu wako single mpaka inafikia hatua wanajibandika kwenye mabango, Harmonize amekuja kukiona kitendo hiko na kaamua kushare public kuhusiana na tukio hilo. Of course ni kama utani hivi alikuwa anamwambia na amemsisitizia kabisa kwamba mimi bana ni mzazi wako ambaye tumetengana, au sio? Lakini baada ya muda mchache kuposti Harmonize, Rayvanny alikuja kujibu pia kupitia Insta story yake, na katika Insta story hiyo aliweza kuandika andiko ambalo lilikuwa likisema kwamba sina vita wala chuki na wewe. I'm doing my music in very positive way. It is just a freestyle. We do jokes, don't take it personal. Usiwaze uzazi tu, usikute unamsema mume mwenzio. So naye kama vile amelipa kisasi ama amelipa dongo kutokana na kauli ya Harmonize kwamba mimi ni mzazi wako. Kwa hiyo wakati una Twitter tuite kwa heshima, kwa sababu unamuita mzazi wako ambaye yuko na mahusiano na mama mkwe, mama ambaye mtoto wake uko naye katika mahusiano ambaye ni Paula. Lakini hapa Rayvanny anamjibu Harmonize kwamba usikute mimi ni mume mwenzio. Kwa hiyo Rayvanny inawezekana ameshawahi kudeti pia na Kajala kutokana na kauli ambayo ameweza kuisema Rayvanny kupitia Insta story yake. Lakini pia Rayvanny hakuishia hapo, aliweza kuchapisha andiko jingine ambalo lilikuwa likisema kwamba freestyle ni utani tu, don't take it personal. Kwa hiyo akasisitizia ile ile issue ya kwamba freestyle ni swala la jokes ambalo watu wengi wamekuwa walikifanya. Kwa hiyo ni kama utani tu, usilichukulie hiki kitu kama kitu chako hivi, au sio? Kwa sababu kitakuja kukuumiza. Uachane na hizi mambo za jokes ambazo wengi huwa wanazifanya katika majukwaa tofauti tofauti ya kimuziki. Kwa hiyo Rayvanny pamoja na Harmonize ni kama hawa watu, ukiachana na majibizano ambayo wanayafanya katika mtandao, ni kama wanaelewana hivi behind. Ni watu ambao inawezekana wanapiga story, ni watu ambao wanajua nini ambacho wanafanya, kwa sababu hata ukiangalia kipindi cha nyuma Harmonize aliweza kumunfollow Rayvanny, Rayvanny naye akaweza kumunfollow Harmonize, na mambo yalikuwa ni mengi sana katika mitandao yao ya Instagram, mpaka Rayvanny kufikia hatua ya kumwambia Harmonize, wewe ulilipa tu milioni 600, mimi nililipa zaidi ya bilioni 1 point something kutoka lebo ya WCB, and then hukuniona kokote nikishout ama nikidoubt kutokana na malipo hayo, lakini wewe umelipa milioni 500, almost milioni 600, mitandao yote habari ikajua umefanya hivyo, na ukawa unalalamika kila kukicha. Kwa hiyo majibizano yalikuwa makubwa wakati wa nyuma, baadaye walionekana kila mtu kuanza kumfollow mwenzake. Harmonize akamfollow Rayvanny, lakini pia Rayvanny akamfollow Harmonize. Na sasa hivi tunashuhudia jokes zingine ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii, na hii ni baada ya Rayvanny kufanya freestyle Na kumtaja katika mistari yake Harmonize katika jukwaa la Akili huko Moshi. Na Harmonize baada ya kuona kipande hiko cha video amekuja kusema kile ambacho anakifeel kutoka kwa mshikaji huyo. Of course amemsifia kutokana na talent ambayo yuko nayo, lakini pia amemzungumzia swala ambalo analifanya la kumuita Harmonize, lakini pia swala ambalo anatakiwa kulifanya la kumuita Harmonize kama mzazi wake ambaye alitengana na mzazi ambaye mtoto wake uko katika mahusiano naye. Wewe una mtizamo gani kutokana na jokes hizi ambazo zinaendelea katika mtandao wa kijamii kati ya Rayvanny na Harmonize? Unafikiri ni wakati sahihi kwa haya ambayo wanayofanya kati ya Rayvanny na Harmonize kuyafanya kwa sasa, ama unafikiri nini ambacho wanakiandaa kati yao? Weka mtizamo wako hapo, lakini kusihi tu kuendelea kubaki na sisi kwa update zaidi kutokea hapa.